Bwana Likuti, mambo vipi?
Ah, fresh.
Bwana, hii kazi yako nimegundua leo ni ngumu sana.
Kwa nini?
Hapa wakati wa kujifuta inakuwaje mzee wangu?
Ah, unajua nikwambie kitu kimoja. Matarajio yangu hayakuwa yaliyotokea leo. Lakini mimi niseme tu kwamba nilisema mwanzo kwamba wa kuifunga Simba ni refari. Leo imedhihirisha wazi kabisa kwamba Ahmed Arajiga pamoja na wasaidizi wake wa pembeni wametumwa kuja kuizofisha Simba. Na sisi tunawaambia tu kwamba kama wanataka kuizofisha Simba kwenye ligi ya NBC, sisi tunawaambia tu yatafika mwisho atakuja kuwashinda na sisi tutafanyia kazi.
Lakini Likuti, kuna namna hapa katikati mlikuwa mnasema wengine ndio wanatoa milio. Hii ni kama imewarudia sasa na nyinyi.
Yani kwamba sisi sio kwamba imeturudia.
Mbona mapema sana?
Sisi tunaongea kitu ambacho kiko wazi. Makosa yanaonekana kabisa, wachezaji wa Azam wanafanya makosa ndani ya boksi. Sio kwamba labda ni yani clear penalty mbili kabisa za wazi, lakini mwamuzi kwa sababu ametumwa maelekezo ndio hivyo. Kwa nini mechi yetu achezeshe Arajiga? We mechi ya Simba na Azam anakuwa Arajiga anahusika. Unatuletea marefa ambao sisi tunajua kabisa hawatufai. Mechi ya Yanga na Simba unakuja kumweka tena nani, Ramadhani Kayoko. Kuna kitu gani ambacho wamekiandaa? Kama wameandaa wao kuja kuizofisha Simba kwenye ligi ya NBC, sisi tuwaambie tu ipo siku sisi ndio.
Gani nyie ambaye kwenu mnaona angalau hana makosa huyu?
Marefa wako wengi tu. Marefa wako wengi tu.
Kama yupo mmoja wa mfano.
Wako wengi tu. Wako wengi.
Mmoja wa mfano labda ambaye unasema angalau huyu akichezesha mechi yetu au mechi yoyote kwamba huyu amenyoka, au Sadi Mrope kutoka Dodoma.
Nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe utakataa hicho nitachokuambia mimi, lakini juzi kama alivyoniuliza ndugu yangu Kenny hapa, wenzetu walikuwa wanalalamika kuhusiana na marefa, lakini ulikuwa waoni kabisa wanalalamika kuhusiana na marefa, lakini hata shoot on target hawapigi. Lakini sisi tunafanyiwa madhambi, tunapiga shoot on target, mpira unaonekana. Ndio hivyo.
Labda wewe umepata nafasi ya kuangalia kwenye tumepitiwa kwenye simu. Sisi baada ya kazi mechi kuisha tu hatujafungua hata simu. Ukiangalia penalti unaolalamikia na ile ya Dube, ipi yenyewe?
Ya Dube ya lini?
Maana ile ya Dube, ile Dube na Azam ulisema Dube analalamika na nini?
Dhidi ya Azam FC.
Kati ya zile ya leo na ile ya Dube ipi hatari? Wewe uliangalia kwenye FB.
Ndio maana nikakwambia kwamba marefa hawastahili kuchezesha ligi ya Tanzania. Si umenielewa?
Wanastahili kucheza ligi ya wapi?
Yaani hawa marefa wametumwa, si umenielewa? Marefa wametumwa. Pamoja na Azam kuwa anacheza vizuri, marefa wamechezesha vibaya sana.
Refa kafanya nini?
Umeelewa?
Bwana, kuna swali lako huko. Ambaye anakuuliza refa kafanya nini?
Refa kafanya nini?
Sasa unaongea mimi au unaongea wewe?
Mnapenda kubebwa.
Ngoja kwanza, unaongea mimi naongea wewe.
Wakibebwa, ushazoea kubebwa, mtoto ukimlea vibaya siku mimi si nimekuuliza wewe, umetaja refa hapa, refa kafanya nini?
Ngoja kwanza. Ngoja, ngoja. Unaongea mimi unaongea wewe. Wewe uone alichokifanya?
Kafanya nini?
Si katunyima penalti mbili.
Ushazoea za kupewa.
Ni kama mnyama mmemkamata sana msimu huu, pointi 4 mmechukua kutoka.
Mno, mno. Yaani sio kumkamata mnyama. Timu za Tanzania tumezikamata. Hata hizo sare mnaosema tunapata, na wakumbusha.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Sare tumepata na JKT.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Tulia kwanza.
Ngoja, wewe mshabiki wa timu gani?
Jamaa anahoja asikilize.
Sare tumepata na JKT. Ananiuliza mimi Azam FC shehe aoni.
Wewe Azam FC wapi wewe Yanga bana? Mimi sinakujua wewe.
Kumbe huyu Yanga, kumbe
Angalia kalia
Mimi
unamjua.
sasa.
namjua huyu Yanga.
Kumbe mwanao huyu.
Huyu tunaka wote mtaa mmoja, umeelewa?
Huyu shangazi yangu huyu.
Huyu tunaka mtaa mmoja.
Shangazi yangu huyu.
Huyu Yanga. Sema kaenda tu ndio vile mapenzi kapewa hela nani mbili tatu sio hivyo.
Shangazi yangu huyu. Yaani ukisikia milio ndo dawa inaingia.
Haya, huyu ni Yanga, mimi namjua tunaka mtaa mmoja.
Hiyo milio dawa ndo
Kwamba ni
Si umeelewa?
inaingia.
mwanao.
Yaani mashabiki wengi wa Yanga African Modern Taarab wewe wamekuja leo kuja kuisupport nani?
Mimi nawapongeza.
Kuja kusupport Azam.
Na wamebeba na bendera.
Mimi nawapongeza kitu kimoja.
Kubeba na bendera ndo nini?
Shehe, mimi nawapongeza kitu kimoja.
Ah, mashabiki wa Yanga wametumwa.
Kumbe nyie Yanga Afrika.
Nawapongeza kitu kimoja.
Kaka wewe ni Yanga bwana.
Sisi Yanga sisi Azam bwana.
Nisikize nikwambie kitu.
Yanga ndo timu gani?
Nisikize nikwambie kitu. Mimi nawapongeza kitu kimoja. Wameanza kuwa na timu. Wamekuwa na uwezo wa kukaza dakika 90, wamekaza tako dakika 90.
Wametoka sare shehe wangu. Wamesuluhu.
Nawapongeza. Wameanza kuwa na timu.
Nani aliyokaza?
Wameanza kuwa na timu.
Mimi ni wewe?
Wamekaza dakika 90.
Ngoja, mimi nimekaza au yeye ndo kakaza? Kwa sababu yeye yuko nyumbani. Alikuwa na asilimia 90 ya kuchukua pointi 3 kwetu sisi.
Shehe, nimechukua Shehe, nimechukua pointi ngapi kwake?
Na alituambia kwamba hapa hawatoki, wako nyumbani Chamazi. Sisi tukawaambiaje? Uwezo wa Simba ni mkubwa.
Nimechukua pointi ngapi kwake?
Na mmekuja kwa
Ambayo umeelewa, ambayo sisi huu uwanja wangetuachia tungeujaza wenyewe.
Nimechukua kwake ngapi?